Hata mwogopa. Kitendo cha fisadi kula mali ya umma ni sawa na kuua mamilioni ya wananchi. Kwa hiyo nasema ni bora mchawi kuliko fisadi. Ni hatari sana.
Asante mwalimu kwa kueleza bayana, usilolijua tuulize waungwana. Kweli utafeli ukiogopa lawama, matokeo yake ni watu kufarakana.
Bora mchawi kuliko fisadi, kaua elimu, uchumi na mahitaji. Bora mchawi kuliko fisadi, weni matapeli kwa kweli hatuwataki. Bora mchawi kuliko fisadi, kaua elimu, uchumi na mahitaji. Bora mchawi kuliko fisadi, weni matapeli kwa kweli hatuwataki.
Kiongozi bora ni yule mwenye kujali, mwenye kutetea sana masirahi na mwenye kuilinda katiba ya serikali, sio mbinafsi, huyo hafai. Inatuma sana tukikumbuka ya nyuma, baadhi ya viongozi wamekula mali za umma, matokeo yake huruma, hospitali madawa hakuna, tunaongeza idadi ya kina Kayumba, uchumi wetu na yumba yumba. Mmesahau ahadi zenu, mnakumbuka ya kwenu. Fedha mnazopata nyinyi mnasomesha wanenu, wanetu sisi wanahangaika, elimu yao kuungaunga, wazazi wao tunahangaika, halafu wewe unatuvuruga.
Bora mchawi kuliko fisadi, kaua elimu, uchumi na mahitaji. Bora mchawi kuliko fisadi, weni matapeli kwa kweli hatuwataki. Bora mchawi kuliko fisadi, kaua elimu, uchumi na mahitaji. Bora mchawi kuliko fisadi, weni matapeli kwa kweli hatuwataki.
Nilisikia sikia nikadhani ni utani, nikasikia tena nikajua ni maneno ya vijiweni. Kumbe kweli wanakula. Baadhi ya viongozi wa umma kiukweli wanauma, wanatafuna miradi na madini. Magazetini tunawaona, magerezani hatuwaoni. Maumivu maumivu kwetu sisi Watanganyika. Kama mimi mzee bado ntabaki kuvua ngadu, kama mimi mzee bado ntabaki kuvua ngadu, ngadu ngadu, tabaki kuvua ngadu. Lakini mi mnyonge kwa sasa najitambua, sira kubwa nilionayo ni kura yangu, siuzi tena kura yangu, nitaitumia haki yangu uchaguzi ukifika. Siuzi tena kura yangu, siuzi tena kura yangu, nitaitumia haki yangu uchaguzi ukifika. Siuzi tena kura yangu.
Bora mchawi kuliko fisadi, kaua elimu, uchumi na mahitaji. Bora mchawi kuliko fisadi, weni matapeli kwa kweli hatuwataki. Bora mchawi kuliko